Warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2025. Nitumie tarehe hii kwa sababu ndio mara nyingi watu wanaishika zaidi kuliko zile tarehe za Kiarabu au Hijiria. Hii nichukue hii na sababu nikupenda kuwakumbusha tu watu kuwa sisi tunaishi hapa ulimwenguni, lakini tunazingatia zaidi, yani maisha yetu yanazingatiwa sana muda wetu, kuanzia sekunde zetu, dakika zetu, saa zetu, lakini siku, wiki, mwezi, miaka. Kiufupi sasa, hii ni Disemba, ni mwezi wa mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2025. Kama ilivyo kwa kawaida, kila inapofika Disemba mwaka unamalizika. Ni siku chache sana zimebaki, tutakuwa tunaingia Mungu akijalia katika mwaka mpya wa 2026. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, niwaambie kikubwa anachokitaka kwetu sisi ni kumwabudu. Na sisi Waislamu ibada kubwa ni swala. Tujiulize, kuanzia mimi naosema na wewe ndugu yangu unaonitizama kwa mbali kabisa, nikiwepo hapa katika jengo letu la Madrasa Tadhamun, ambapo ndipo tunaposhinda hapa na tunafundisha dini na vitu vingine tunafanyia hapa, alhamdulillah. Hivi ni kweli mwaka huu tumeukamilishia swala zake? Nikisema swala zake, yani idadi ya swala tunazotakiwa sisi tuswali. Nakukumbusha, mwaka mmoja una siku 360 au 365, inategemea kalenda ya mwaka huu, lakini hazizidi hapo na hazipungui hapo, 360 au 365. Hivyo basi, ikiwa mwaka una siku 360, unatakiwa kila siku uswali swala tano. Ukipiga mara 360 ni swala 1800. Ikiwa mwaka una siku 365, ukifanya mara tano manake ni swala 1825. Ndugu yangu, mimi na wewe tumeswali swala zote hizi ima 1800 au 1825. Nikukumbushe, siku chache zilizobaki hizi, twendeni tukajifanyie tathmini, tukajichunguze. Mwenyezi Mungu anataka kila siku tuswali swala tano ndani ya masaa 24 na hataki hata moja ipungue. Kumbuka, Iblis amelaaniwa kwa kuacha sijida moja tu.